Glasi nne imewekwa kwenye meza pale, alafu mimi nakutuma nenda kalete maziwa pale, kichwa mchunga, waweza kaletea glasi ya manga. Usipochunguza vizuri unaweza kaletea glasi ya mchele. Usipochunguza vizuri unaweza kaletea tui la nazi. Kwa sababu gani? Vinafanana, zote zinafanana. Kwa ukitaka kuzipambanua unahitaji nini? Elimu. Unahitaji nini? Ujuzi. Ujuzi ndio elimu. Ujue pale glasi ya maziwa, ujue pale glasi ya manga, ujue pale glasi ya maji ya mchele, ujue pale glasi ya maziwa yenyewe. Zote zile nne natakiwa ujue, sio hivi hivi, sio kuvamia, sio kichwa mchunga, sio kukurupuka. Kukurupuka unachemsha, vijana wanasema unachemka. Unaweza ukaleta glasi ya manga ukifikiri ndio glasi ya maziwa. Sasa kuna dufu, kuna taarabu, kuna dufu, kuna taarabu, kuna singeli. Kuna mdumange. Nini? Ngoma. Hizo zote nini? Ngoma. Dufu, singeli, taarabu, mdumange na kadhalika. Kama hujasomea vizuri, hujakaa chini ukasomeshwa vizuri, ukiambiwa lete dufu, wewe utaleta taarabu, na ile taarabu utaita dufu, na singeli utaita dufu. Kuna mziki mpya unaitwa singeli wa vijana, unapigwa ovyo ovyo, unachezwa ovyo ovyo, hata wewe ukijaribu kucheza huwezi, wazazi wenyewe tu. Sasa hivi vitu vinataka ufafanuzi, ijulikane ipi dufu, ipi taarabu, ipi singeli, ipi mdumange. Inabidi kukaa chini kusomea. Kusomea kwenyewe ni kwa kina kabisa, sio kupapasa papasa. Waislamu, huu ni wakati wa kusoma sana, sio kwenda kupapasa papasa. Soma sana, somesha sana watoto wako, bila hivyo watakuletea mdumange, wakwambie hii dufu na utakubali. Watakuletea taarabu, wakwambie hii dufu na wewe utakubali. Sijasoma. Sasa huko tunapokwenda yatapatikana hayo na kwenda tayari. Tatizo la kukwepa kusoma, tatizo la kukwepa kusomesha watoto zetu, tutakumbwa na mitihani. Na tayari mitihani ishatukumba hivi sasa. Kwa kukwepa kusomesha, haijulikani ipi sunna, ipi bidaa, haijulikani ipi bidaa nzuri, ipi bidaa mbaya. Zote zinachanganywa, zote ni bidaa. Naeleweka vizuri sana, zote zinachanganywa ni bidaa, kama zile tui za manga na tui za mchele na tui za maziwa na tui za zote zile nne, zote ni bidaa, zote ni ngoma. Tatizo nini? Ni kutosoma na kusomesha watoto. Darasa sio ya kuchekesha, ni muhimu, ifikirieni sana. Tayari tatizo tunalo katika jamii, tayari tatizo tunalo kwa Waislamu. Sunna haijulikani, bidaa haijulikani, na bidaa nzuri haijulikani, na bidaa mbaya haijulikani. Na aya zipo na hadithi zipo, zote zimechanganua vizuri kabisa, lakini kwa upungufu Kwa kutosoma au labda sio upungufu, wengine wanajua jua, lakini kwa matakwa fulani basi yanapotoshwa makusudi. Wengine wanapotosha makusudi, wengine hawajui kweli kwa kutosoma. Tatizo hilo lipo tayari katika jamii. Hapa wengine hapa saizi wanalani vikao kama hivi tayari wanaita nini? Ngoma. Sasa wanasinge naogopa wengine hawasogei, wakipita kwa wanaona ni mkongomani sawa sawa na wale kwenye singeli. Aya hazieleweki, hadithi hazieleweki kwa kuto kuingia deep katika elimu. Kuna vurugu kubwa. Kwa mfano mwingine, kuna mwezi wa kimataifa, kuna mwezi si wa Tanzania wa BAKWATA, tayari gogoro. Aya zipo zimeshaweka wazi kabisa, hadithi zipo tu mzima, lakini watu hawataki kusomea wala kusomesha. Tatizo kubwa, somo imeingia, hawa wanafunga leo, hawa wengine wanaanza kufunga kesho, wale wengine wanafungua kesho, wale wengine wanafungua kesho kutwa, mwezi ule ule. Wale wanaswali Idi leo, wale wengine wanaswali Idi kesho, kila mmoja na Idi yake. Mji huu, mji huu. Tatizo kuchanganya ile juisi ya manga na juisi ya nazi, ni kutojua hii juisi gani ya mchele inayoshia mchele au ni ya nazi au ni maziwa. Hawa wanafungua leo, wale wanafungua kesho. Arafa leo, Arafa kesho. Wengine mpaka wanatoa kanda mbalimbali kuelezea eti Arafa haijulikani kwa nini imeitwa Arafa. Wengine wazee wazima, wengine hawajui kwa sababu gani imeitwa Arafa. Basi mtu kwa kuwa hajui kwa sababu gani imeitwa Arafa, basi anaamua Arafa ni moja tu. Kwa hiyo watu wakisimama Arafa kule Maka, basi lazima na nyinyi hapa mfunge kuwafikiana na watu waliokuwa kule Arafa, kwa sababu anakubali kweli ile Arafa ilianza, somo ya Arafa ilikuwa kabla ya hija haijafaradhishwa, lakini ilikuwa inaitwaje? Ana hoja, ilikuwa inaitwaje? Na kama inaitwa Arafa, Arafa iko wapi duniani? Si ndio hii? Hoja ambayo ni nyonge kabisa, hoja ya kiakili akili. Wakati wanachuoni washamaliza kazi, Arafa maana yake ni kitendo cha Nabii Ibrahim kutambua ile ndoto aliyooteshwa na Mwenyezi Mungu kwamba ni ndoto ya kweli. Arafa Ibrahimu anna ruya min Allah, Arafa Ibrahim, ndio likazuka pale neno la Arafa. Kwa hiyo somo ya Arafa ilikuwa inafungwa na Mtume mwenyewe kabla hija bado haijafaradhishwa. Sasa hapa tumejifunza, na wewe kama usipoangalia vizuri utasema Arafa, Arafa, basi ni Arafa hii ya leo. Kwa hiyo kama Mtume alikuwa anafunga, alikuwa anafunga Arafa gani? Sasa utajitatiza mwenyewe. Arafa Mtume alikuwa anafunga na sio akafunga yeye kwa ajili ya Arafa hii ya leo ya hija. Alikuwa anafunga kapewa ilhamu na Mwenyezi Mungu kwa kufahamishwa matendo ya Ibrahim kule alipotaka kumchinja mwanao, Kama ilivyo ile aya kule maarufu, falamma balagha ma'ahu sa'a qala ya bunayya inni ara fil manami anni adhbahu fanzur madha tara qala ya abi au ya abati fa'al ma tu'mar satajiduni insha Allah min as-sabirin. Sasa aya hii ipo katika Sura Safat aya nadhani 102. Ukenda kutazama vizuri, kama mimi naona muongo ni mwembamba, sina kitambi hapa, katazama mwenyewe katika Al-Kashafi pale utakuta maana ya kwa nini somo ile imeitwa somo ya Arafa. Kama mimi sina kitambi, sio mnene, sio mrefu, chukua macho yako, tazama Al-Kashafi katika sura hiyo. Na kama mimi muongo, kama Al-Kashafi huna, basi tazama Al-Baghawi katika tafsiri ya sura hiyo, anaeleza wazi pale maana ya Arafa. Utakuta mengi zaidi haya ninayoeleza mimi. Imeitwa saumu ya Arafa kwa sababu Nabii Ibrahim alitambua Arafa Ibrahim ana ruya min Allah. Ndio kikazuka kitendo cha Arafa, ndio Muhammad akasema mwenye kuifunga siku hiyo anasamehewa dhambi zake zilizotangulia na zijazo, kwa sababu ya kitendo cha kutambua Nabii Ibrahim kwamba ndoto ile aliyooteshwa ni ya haki kweli, imetoka kwa Mwenyezi Mungu. Kama kitabu hicho huna, chukua Al-Baghawi. Hamna na muongo, mimi muongo, mimi kijimbwela, mimi kijidogodogo chembamba, basi kaangalie mwenyewe. Kama hiyo huna, haya basi kaangalie kwenye tafsiri ya Al-Jamali pia, hii Jamali ni tafsiri Jalalain pia, kaangalie mwenyewe pale, utakuta maana ya Arafa ni nini. Kama mimi muongo pia na hiyo huna, basi nenda katazame kwenye Aswawi hii Swawi, watu wengi wanazo Swawi, pekua pale katika sura hiyo nakutajia Swafat. Kama mimi muongo tafuta, alafu kama kukuta njoo unisute sasa. Bwana, mimi nimetazama sikukuta, wewe kijibwela, wewe muongo. Sasa vitu kama hivyo viko wazi, lakini hatusomi, hatutaki kusoma. Ndio tunapelekwa puta, tunayumbishwa, mwezi wa kimataifa, mwezi wa kibakwata. Tutafika wapi? Angalia tafsiri hizo, kama huelewi elewa hapo. Tena lugha nyepesi kabisa, lugha hii ya Kimanga hii cha kawaida, wala sio lugha ngumu. Hata darasa la tano anaweza kuielewa. Kwa hiyo Waislamu tusome kwa bidii, tukadhibuti katika kusoma, alafu tusomeshe sana watoto zetu, sababu sisi ndio tunapita tena, tunashazeeka, shota maombi, migongo ishapinda, watoto zetu ndio watasumbuliwa. Kila mmoja ajaribu kukaza buti, asomeshe vizuri wanawe. Elimu zinasomeshwa kama hapa Bunge na sehemu zingine. Hasara tunaitafuta wenyewe kama hatutaki kusomesha. Sisi wenyewe tutayumba na baadaye watoto zetu watakuja kuyumbishwa tena na mbaya. Msiba jamani, tumechanganyishwa maziwa na tui la nazi hivi hivi. Kuna vurugu chungu mzima, wakati hautoshi, visa vingi, wakati hautoshi. Naona wageni wengine wameingia kwa kuyasema haya, naomba niishie hapa kwa leo. Assalamu alaikum wal afwa minkum.